Ai, bwana, leo ni zawadi, kesho ni ahadi. Karibu kwenye Legends Punchline. Usisahau kukumbuka, hapa nipo kwenye ofisi za Jicho Chanya Company Limited, wauzaji wa vifaa vya umeme vya majumbani vya kupikia, kila kitu wao wanahusika nacho, vyombo vya kutunzia chakula, vifaa kwa maana ya majiko na masufuria, vyote hivi vinapatikana hapa. Namba zao ziko hapo, wacheki na bwana, kwa sababu afya yangu mtaji wangu, nipo na rafiki zangu mimi wanaitwa Ken Herbal Products kutokea Bukoba. Wamekuwa wakitibu magonjwa sugu kwa kutumia mimea asili, na mwanzo wanapatikana kona ya Bwiru. Namba zao ziko hapo, unaweza ukawacheki kwa sababu wanatibu magonjwa mengi. Unaweza ukatibu meno bila kutoa meno, lakini pia UTI sugu, magonjwa uzazi, tezi dume na magonjwa yote ambayo yamekuwa yakisumbua watu kama pressure. Wao wamekuwa wakitibu na dawa zao ni za asili. Wanapatikana Mwanza kona ya Bwiru kutokea Bukoba. Namba zao ziko hapo, fanya kuwacheki, alafu mambo yatakuwa fresh. Hii ni Legends Punchline Podcast na mimi naitwa William Marushwa. Bwana, leo nataka nikupe story moja kumhusiana na heavyweight boxer champion wa muda wote ambaye ametajwa na magazeti mengi, vyombo vya habari vikubwa kama BBC wamekuwa wakimtaja kwamba mwamba alikuwa ni fundi. Alizaliwa mwezi wa kwanza tarehe 17 mwaka 1942, akafariki Juni 3 mwezi wa 6 mwaka 2016. Anaitwa Muhammad Ali, boxer wa ukweli kweli kweli. Bwana huyu mwamba rekodi zake zinasema alipambana mapambano 61, na kati ya mapambano alishindwa mapambano matano tu kati ya mapambano yote 61, na kati ya mapambano hayo yote ukiangalia hapo utakuta jamaa alitusua mapambano 56, na kati ya mapambano 56 alifanikiwa kutandika KO 37 kwenye mapambano yote. Huyu mwamba aliwahi kusema kwamba to be a great champion you must believe you are the best, if not pretend you are. Akimaanisha kwamba ni kama unahitaji kuwa mtu fulani hivi wa nguvu, lazima tu uhakikishe kwamba unajiamini mwenyewe kwamba unaweza kuwa mtu wa nguvu, na kama haiko hivyo basi hakikisha unajaribu hata kuigiza kwamba wewe ni mtu bora, ili kwamba nafsi yako iamini, akili yako iamini, alafu subconscious yako ikae fresh, ili kwamba siku moja ufanye vitu vya ukubwa huu ambao unatamani kuvifanya. Lakini hakuishia hapo tu, akasema kwamba ili tuwe majasiri lazima tuamini kwamba woga upo. Akasema we are brave because fear is there. Yaani sisi ni majasiri kwa sababu woga uko pale, na ili uwe mshindi lazima tu kuna namna itabidi uhakikishe kwamba unapambana vizuri sana. Kwa hivyo nimekuambia kama alivyosema Muhammad Ali, jamaa fulani hivi ambaye ameweka rekodi nyingi sana, bondia wa kimataifa, akasema kwamba ili uwe mtu champion kabisa lazima ujiamini mwenyewe, na kama sivyo basi hakikisha una pretend. Yes, na hapa nipo Mkuyuni, Mwanza, Tanzania, Jicho Chanya Company Limited. Nipo na oven yangu hapa, oven ya umeme, wao wanaita ya fryer. Hii oven bwana, unaweza ukaoka mikate, ukakaanga zako samaki, karanga, kila kitu ambacho nadhani unaweza ukakitia humu ndani kinaweza kikakaa, kwa sababu inatumia umeme afu iko fresh. Ni leo nimetest kukaanga karanga, isezi ilikuwa fresh kinoma. Alafu naambiwa unaweza ukatumia mafuta au usitumie mafuta. Imagine umechukua zako samaki mbichi, umemwandaa zako fresh, ukamtia humu ndani, anatoka akiwa amependeza. Mkate wako unataka kutoa kitu mapema. Hii hapa inaitwa electronic oven air fryer na inapatikana hapa hapa Jicho Chanya Company Limited. Wako Mkuyuni, Mwanza, Tanzania. Namba zao ziko hapo, fanya kuwacheki na
Na vyombo vingine ambavyo wapo navyo hapa na vinafaa kwa matumizi ya nyumbani. Na nimekuambia kwa sababu afya yangu ndio mtaji wangu, nipo na Ken Herbal Products, rafiki zangu kutokea Bukoba.
Mwanza wanapatikana kona ya Bwiru. Wametibu magonjwa sugu kwa kutumia dawa asili. Wacheki kupitia hizo namba, alafu then watakutibu. Ukipona rudisha taarifa kwangu, mwambie bwana, aisee ndugu wangu nimepona, na wako Mwanza kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Again, mimi ni Marushwa na hii ni podcast ambayo inapatikana kwenye Sangula Chole YouTube channel.